Ndugu zangu Waislamu wa Isiolo, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah Jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbab Rasulillah, inna mawdu'a khutbatina al-yawm عنوانها يقول: شكاوى النساء إلى النبي صلى الله عليه وسلم حول أزواجهن. نعم، اليوم سنعيش مع النساء اللواتي ذهبن إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يشكون أزواجهن. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia mashtaka ya wanawake kwa Mtume Muhammad juu ya waume zao, malalamiko, masikitiko ya wanawake kwa Mtume Muhammad juu ya waume zao. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbab Rasulillah, laqad jaa fi sahih ibn Daud fi kitab an-nikah fi bab darb an-nisa في المجلد الثاني صفحة رقم 245 أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد طاف بآل محمد نساء كثير يشكون أزواجهن ليس أولئك بخياركم. Hii ndiyo hadithi itakayotufungulia maudhui ya khutba yetu ya leo. Al-Imamu Abu Daud amepokea hadithi katika kitabu cha An-Nikah, katika bab mlango darbi nisa, kuwapiga wanawake, katika mujalladi wa pili juzuu ya pili katika Sahihu Ibn Daud ukurasa nambari 245. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Abu Daud amepokea hadithi hii, anatuambia, anatuhadithia, anatusimulia kitendo na kisa na kitu ambacho kimetokea wakati wa zama za mtume wetu Muhammad. Abu Daud anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad tafa biali Muhammadin nisaun kathir. Wa kalimatu tafa min tafa yatufu tawafan. Mtume anasema hakika wanazunguka sana, Wamezunguka sana, kinaya an kathrati almaji. Mtume anasema nyumbani kwangu, nyumba yake, hakika wanakuja wanawake wengi sana, hakika wanatufu, wanazunguka mara kwa mara, wanakuja wanawake wengi sana katika nyumba yangu, wanakuja kuongea na wake zangu. Wanakuja kufanya nini wanawake hawa? Haulai an-nisa allawati wallati daiman wa abadan kunna yatufna fi baiti alhabib almustafa, famadha kana yaf'alna wa madha kana yuridna. Wanawake hawa ambao walikuwa wanakuja mara kwa mara kila siku nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanawake hawaishi kwenye nyumba yake, wageni hawaishi kwenye nyumba yake. Walikuwa wanafata nini hawa wanawake? Mtume anasema yashkuna azwajahunna, wanawashtaki sana waume zao. Kwa nyinyi Kenya mnasema wanawashtaki sana mabwana zao. Allahu akbar. Wanawake walikuwa wanaenda sana kwa Mtume Muhammad, wanawashtaki mabwana zao, yani waume zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laisa ulaika bikhiyarikum, hao wanaume si wabora kabisa, hao wanaume si wazuri kabisa, hao wanaume hawana kheri kabisa, hao wanaume ndio wabaya sana. Mwanaume gani mbaya sana? Mwanaume gani ambaye hana kheri? Mwanaume gani ambaye si mbora mbele ya Allah na mbele yetu sisi? Mwanaume ambaye mke wake anamlalamikia, anamshtakia kila siku. Allahu akbar. Wajaa fi hadithin akhar kama jaa fi sahihi Ibn Majah, fi sahih Ibn Majah lil'allamati محمد ناصر الدين الألباني رحمهم الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في رواية أخرى، ماذا يقول؟ لقد طاف الليلة بآل محمد 70 امرأة. لا إله إلا الله، 70 امرأة. لقد طاف الليلة بآل محمد 70 امرأة، كل امرأة تشتكي زوجها. La ilaha illa Allah. Katika riwaya nyingine aliyoipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake iliyopitiwa na kupekuliwa na al-Imam al-Albani rahimahumullahu jamia, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad tafa al-lailata bi ali Muhammadin 70 imraa. Jana usiku wamekuja wanawake 70, wanawake 70 wamekuja usiku nyumbani kwangu mimi Mtume Muhammad. Wanataka nini hawa wanawake ya Rasulullah? Akasema Mtume Muhammad, kullu mra'atin tashtaki zawjaha, kila mwanamke ana mashtaka juu ya mume wake. Allahu akbar. An-nisa'u madhlumat, wanawake wanadhulumiwa sana ndugu zangu na sisi wanaume. Fi asri al-habib, fi athhar al-awasir, zama bora kuliko zama zote ni zama za Mtume Muhammad. Kwa kinywa chake, kwa kauli yake, kwa maneno yake, pale aliposema khairul quruni qarni, karne bora ni karne yangu mimi. Maa dhalik, pamoja na hayo, kanat an-nisa'u tashtaki azwajahunna, wanawake walikuwa wanawashtaki waume zao.
Lau kana an-nabiyyu hayyan al'an huna fi Isiolo wama adraka ma Isiolo, lau mtume angekuwa hai, lau mtume angekuja hapa Isiolo, wanawake wangeenda milioni 7 kwake nyumbani kwake kuwashtaki mabwana zao na waume zao. Ikiwa katika zama zake anaeleza padei kwa siku moja wanaenda wanawake 70 kuwashtaki waume zao, dhulma wanazofanya, ukatili wanaofanya, huruma hakuna, masarif hakuna, matumizi hakuna, matunzo hakuna, kuwa kumtazama mke hamna, kuwatazama watoto hamna. Wanawake ikiwa 70 wanakwenda kwa siku kwa Mtume Muhammad zama hizo, billah qulli, niambie, lau kana alhabibu hayyan kam dhahabna ilayhi minan nisa, lau mtume angekuwa hai wanawake wangapi wangeenda kumshtaki? Allahu akbar. إخوة الإسلام والإيمان. ثم قال صلى الله عليه وسلم فلا تجدون أولئك بخياركم, hamwezi kuwakuta wanaume kama hawa ambao daiman wa abadan wake zao wanawashtaki, wake zao wanawalalamikia, wake zao wanawasikitikia. Hata siku moja wanaume kama hawa hamwezi kuwakuta kuwa wanaume wa bora. Allahu akbar. Hadhihi hiya khutbati wada'i lakum, wa hiya khutba akhira wa laysat akhiran biidhni arrahman. Hii ikiwa ni khutba yangu ya mwisho tokea nifike hapa Isiolo siku ya tatu, nimeona khutba yangu ya kuaga, khutba yangu ya mwisho, na namwomba Allah isiwe mwisho kabisa katika maisha yangu, anipe umri mrefu wenye kheri na baraka mimi na nyinyi, ili tuweze kutumikia dini yake. Waislamu, nimeona nikupeni hadithi hizi. Alyawm fi asrina hadha adadu almutallaqati kathir, wanawake wajane ni wengi sana, wanawake walioachwa talaka na waume zao ni wengi sana. Alyawm law amilna ihsaiyat, leo tukifanya sensa, wanawake ambao wameachwa ni wengi kuliko hata wanawake ambao wako ndani ya ndoa. Kullu hadha, hii yote rubbama assabab huwa dhulmu rijali linnisa, huenda ikawa sababu wanaume tunadhulumu wanawake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, jaa fi sahihain أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأنجشة رفقا رفقا بالقوارير، رفقا رفقا بالقوارير يا أنجشة. ذات يوم، siku moja, رأى النبي صلى الله عليه وسلم النساء يركبن الجمل، يركبن الجمال. Wanawake siku moja walikuwa wanapanda ngamia. Mtume aliwaruhusu, walikuwa wanapanda ngamia. Wakati anapanda ngamia, sahaba Anjasha alikuwepo pale mbele. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, rifqan ya Anjasha, rifqan bilqawarir, ewe Anjasha, pole pole, fanya huruma, fanya upendo, fanya mapenzi, fanya huruma kwa wanawake. Samahunna bilqawarir, aliwaita Mtume qawarir. Walqawariru jam'u qarura, na qawarir ni jamu ya qarura, na qarura maana yake ni chupa. Chupa inatakiwa itunzwe sana, kwa sababu ikidondoka inavunjika. Mtume amewafananisha wanawake kwa chupa. Kama ambavyo unashika vizuri chupa yako, Unaitunza vizuri chupa yako, unaibeba vizuri chupa yako, unaiweka pahala pazuri chupa yako. Mtume anasema umtunze vile vile mke wako, umhurumie vile vile mke wako, umtunze vile vile mke wako, na umthamini na umweke pahala pazuri mke wako. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, amarana Allah jalla fi ulah fi alquran alkarim أن نعاشر النساء بالمعروف. قال تعالى في القرآن الكريم كما جاء في سورة النساء، يقول الله: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وعاشروهن بالمعروف, ishini na wake zenu kwa wema, ishini na wake zenu kwa ihsan, ishini na wake zenu kwa upendo na mapenzi na huruma. Fa in karihtumuhunna madha naf'alu ya Rab, ikiwa mtawachukia tuwafanye nini ya Rab? Nadribuhunna, tuwapige? La. Nutalliquhunna, tuwape talaka? La. Tuwafanye nini ya Rab? Idha hadath anna الرجل كره زوجته ماذا يفعل بها؟ يضربها؟ لا والله. يطلقها؟ لا والله. بل يصبر عليها، بل يصبر عليها كما تصبر عليه. Afanya nini? Amwache? La. Afanya nini? Ampige? La. Imetokea wahisi siku mbili hizi mapenzi kwa mke wako huna, dawa ni nini? Umpige? La. Umpe talaka umrejeshe kwa wazee wake? La. Sikia Allah anasemaje: fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kama mtawachukia, msiwapige, msiwaonee, msiwanyanyase, msiwanyanyapae, msiwafukuze kama mbwa, msiwape talaka, fanyeni subra kuishi nao, kwa sababu hata wao wanafanya subra kuishi na nyinyi. Faasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda mkalichukia jambo, lakini Allah jambo lile ndani yake ameweka kheri nyingi sana. Asa akakuzalia watoto wakaja kuwa aimma, maimamu wakubwa wa Kiislamu katika dunia hii. Hakuna mtu ambaye ana sabar, ana subira kama mwanamke. Anashika ujauzito, anashika mimba. Billah, ungekuwa kushika mimba ni zamzam, ungeweza kushika mimba wewe? Mtoto wa kwanza anashika yeye, mtoto wa pili unashika wewe. Usingeweza mwanaume. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Yote anakufanyia subira wewe. Amekuzalia watoto wangapi? Ameshika mimba zako ngapi? Anakupikia chakula, anakuchunguzia nyumba yako, anakulindia nyumba yako, anasafisha nyumba yako. Ukimchukia siku moja basi ndo muache moja kwa moja? La.
Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, mkiwachukia basi msiwaache, msiwafukuze, fanyeni subira, kwani huenda Allah akajalia, huenda mkilichukia jambo Allah akajalia ndani yake kuwa na khairi nyingi sana. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، لقد ثبت في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منه آخر. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanaume wa Kiislamu asimchukie mke wake Muislamu ikiwa anamchukiza kwa tabia fulani fulani, anamchukiza kwa tabia moja mbili tatu. Mtume anasema usiangalie weakness zake tu, ageuza shilingi upande wa pili, tazama uzuri wake, mema yake, ihsani zake, kheri zake. Ikiwa unachukizwa na tabia moja mbili tatu, tazama anakufurahisha kwa tabia 100, 200, 300. Angalia mke wako ana weakness, ana mapungufu 30%, 70% mzuri kwako. Huyu ni mwanamke wa kumshika na sio mwanamke wa kumpoteza. Allahu akbar. Ikhwata alislami wal iman, أحباب رسول الله، لقد ثبت عن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كما جاء في حديث آخر، حديث صحيح صريح، أنه قال: أكمل المؤمنين إيمانا أحاسنهم خلقا. Waumini ambao imani zao zimekamilika 100% ni wale wenye tabia njema. Kisha akasema wa khiyarukum wa khiyarukum khiyarukum linisaihi, mwanaume mbora, mwanaume mbora, mwanaume mzuri, mwanaume mwenye kheri, mwanaume mwenye kustahiki sifa zote, pongezi zote ni yupi? Yule anayesifiwa na watu barabarani? La. Yule anayesifiwa watu kwenye siasa? La. Yule anayesifiwa wapi? Yule ambaye anasifiwa na mke wake. Wanaume wengi leo wanawake zao wana masikitiko katika nafsi zao, lakini nje anasifiwa, Masha Allah, fulani si bakhili, anatoa sana. Masha Allah, fulani ma yuqassir ma'a nnas, akisikia kuna sehemu msiba, harusi, yuko nambari, yuko mstari wa kwanza, anasaidia watu. Masha Allah, mtu wa watu. Masha Allah, mcheshi. Masha Allah, sifa zote anapata nje, lakini nyumbani kwake akiingia utadhani ameingia kamanda, mwanajeshi ameingia. Watoto wakisikia gari tu, honi ya gari, chumbani haraka wanalala. Mwanamke akisikia tu, chumbani haraka wanalala. Kamanda ameingia, kanal ameingia. Lakini nje iko simple sana, nacheka na watu, bashash sana. Bashasha anastahiki mke wako, kusmail anastahiki mke wako, unyenyekevu anastahiki mke wako, pesa zako anastahiki mke wako, kila kitu chako anastahiki mke wako, na watoto wako na familia yako. Na hapo ndipo utakapokuwa mwanaume bora hapa ardhini hadi huko mbinguni. Ikhwata alislami wal iman, ahbab rasulillah, atadrun ma hiya akhir wasaya alhabib صلى الله عليه وسلم وهو في آخر لحظاته في موته أو من موته. Mnajua wasia wa mwisho, wasia wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia sisi umma wake, ametuachia sisi wafuasi wake, ametuachia sisi wanafunzi wake. Wasia wa mwisho na wasia gani? Ma hiya akhir alwasaya?
Ni wasia gani? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Atadrun ma hiya akhiru wasaya alhabib? Hivi tunajua wasia za mwisho za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, istawsu bin-nisa'i khaira, istawsu bin-nisa'i khaira, fa innahunna khuliqna min dhila' wa inna a'waja ma fi ad-dhila'i a'lahu, fa in dhahabta tuqimuhu kasarta wa in taraktahu lam yazal a'waja. الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله ورحم الله جميع علمائنا الأجلاء يقول: استوصوا بالنساء خيرا، أي أقبلوا مني، اقبلوا مني، اقبلوا مني هذه الوصية التي أوصيكم بها، وذلك أن تفعلوا خيرا مع النساء. Mtume anaposema istausu bin nisai khaira, Mtume anaacha wasia kwa wanaume, anawaambia hivi: chukueni wasia yangu kwa wanawake, ishini na wake zenu kwa kheri, ishini na wake zenu kwa ihsan. Leo baba yako wakati yupo katika sakaratul maut, anakufa, anatoa roho, akikwambia mwanangu na kuhusia, wasia atakao kuachia baba yako, wallahi husahau. Sasa wasia huu ametuachia mtume wetu Muhammad, ambaye ni mbora kuliko baba zetu, mama zetu, kila kitu chetu na dunia yote na vilivyomo ndani yake. Mtume Muhammad ni khairu khalqillah. Anatuhusia, anasema istausu bin nisai khaira, chukueni wasia yangu, chukueni wasia wangu. Wasia gani? Ishini na wanawake kwa kheri na kwa ihsani na kwa wema. Kisha akasema fa innahunna khuliqna min dhila, wanawake wameumbwa kutokana na ubavu, ubavu. Fa innahunna khuliqna min dhila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu, na ubavu uliopinda sana kuliko mbavu zote ni ule ubavu wa juu sana. Mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu wa juu sana. Anasema fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukisema ubavu wa juu uliopinda unyoshe kwa nguvu inyooke, utaivunja. Wa in taraktahu lam yazal a'waja, na ukiacha bado itaendelea kuwa imepinda. Ala fastausu bin nisai khaira, wanaume ishini na wanawake kwa kheri kabisa. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, yaqulu Allah fi surati an-nisa: wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Katika suratu Nisa Allah anasema kama mwanaume, kama mume ataona dalili kwa mke wake sasa anapunguza hishma kwake, hamheshimu, anapunguza hishma na taa kwake, na wale wenye kuchelea, wenye kuhofia Kwamba mwanamke sasa anataka kutoka nje ya taa yake, nje ya usimamizi wake, nje ya pawa yake. Wanawake na wao ni binadamu, wakati mwingine wanajisahau, wana makosa. Sasa kama unamuona anabadilika, anakuwa jeuri, anakuwa kiburi, hakusikilizi vizuri kama zamani, hakutii vizuri kama zamani, hakuheshimu vizuri kama zamani, nini ufanye? Labda ana mimba, labda mjamzito, mimba changa, wa hujui, wewe ndio umemsababishia, umempa mimba, hujui. Fanya subira, mimba ni shida. Qur'an inasema ukiona bibi yako, mke wako anabadilika sasa, hana heshima tena kwako, hakusikilizi, swali hapana, vaa hijab hapana, hakuna kutoka nje hapana, anakuwa jeuri kwako. Qur'an inasema nini? Qur'an inasema fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Wanaume wangapi wanatoa mawaidha kwa wake zao? Mpe mawaidha. Fungua Suratul Nisa, muonyeshe. Fungua Suratul Baqara, muonyeshe, mwambie Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Maneno ya Allah yana athar katika nafsi. Mpe mawaidha. Hii ni plan B, plan A. Kama hajasikia mawaidha, sio unampa mawaidha siku moja tu, pa mawaidha kila siku. Umempa mawaidha sana hasikii, ufanye nini? Nenda sasa kwenye plan B, nenda katika stage ya pili. Wahjuruhunna fil madaji, usilale naye kitanda kimoja. Wacha yeye alale kwenye kitanda, we lala chini. Wacha yeye alale kwenye room, we nenda kalale katika sitting room. Kwa mwanamke anaijua atasikia stress, mwanaume halali na mimi. Mawaidha kama haijasaidia, usilale naye kitanda kimoja. Kama bado hasikii, habadiliki, plan A imefeli, plan B imefeli, nenda plan C. Ipi? Wadribuhunna, muwapige. Mtume anasemaje? Sharia inasemaje? Darban ghaira mubarrih, mpige kipigo ambacho haiumizi. Kuna kipigo ambayo haiumizi duniani, manake kama anasema msimpige. Lakini leo mwanaume anakuwa kama Tyson, anapiga mke wake hapa, anapasuka, jicho yote inavimba. La ilaha illa Allah. Fi zamani alhabib jaat imraa wa yaduha maksura, inkasarat yaduha. Katika zama za Mtume kaja mwanamke mkono wake umevunjika, bwana wake mume wake amempiga boksi, amempiga kama Tyson, amemvunja mkono wake. Madha faala alhabib? Afsakha wa fasakha dhalika aliqd. Mtume amevunja ndoa, amevunja ndoa. Wewe leo wajiona simba nyumbani, ukitoka barabarani unakuwa kama panya, unaogopa wanaume wenzako, lakini wapiga mke wako ndani. Kwa hiyo plani A, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Imeshindikana, muhame kwenye room au kwenye kitanda. Imeshindikana, mpige, lakini kidogo kidogo. Allahu akbar. Katika hadith sahihi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na sahaba mkubwa kabisa katika masahaba anaitwa Muawiya ibn Haida, lamma saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ewe Mtume Muhammad, tuambie nini haki ya mke juu yetu sisi wanaume. Haki ya mke Istami' wasma' ila kalami nabiyika Muhammad, sikia maneno ya mtume wako Muhammad. Mwanaume Muawiya ibn Haida anamuuliza Mtume, tueleze, tuambie haki za wake zetu kwetu sisi wanaume. Mtume anamwambia nini? An tut'imaha idha ta'imta, umlishe chakula. Leo mwanaume pesa anayo, lakini yuko tayari nyumbani mtoto asikule chakula, asile chakula na watoto na mke, lakini ile pesa anakwenda kununua miraa. La ilaha illa Allah, dhulma kubwa sana hii. Kafa bilmar'i ithman an yudayyi'a biman yaul, yatosha mtu kupata madhambi familia yake ikiwa inateseka kwa njaa. Dhambi kubwa sana. Mtume anasema an tut'imaha idha ta'imta, umpe chakula utakachokula wewe, utakapokula wewe. Kisha akamwambia wa antaksuha idha iktasaita, na umnunulie nguo kama unavyonunua wewe. Leo kuna wanaume kamnunulia mke wake dira, dera, buibui au baibui, nguo kamnunulia hii, sasa ni mwaka wa 10, nguo hiyo hiyo moja tu. Yeye yuwabadilisha nguo kila Ijumaa, ana kanzu mpya, ana suruali mpya. Bibi yake anapiga kelele, naona aibu mbele ya watu, nguo imepasuka. Ambia we fanya subira, dunia hii mapito tu, akhera insha Allah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. An tut'imaha idha ta'imta, umlishe chakula. Wa an taksuha idha iktasaita, umnunulie nguo tena nzuri nzuri, sio moja si 11, nguo nyingi. Wala tadhribil wajha, usipige uso. Haram kumpiga mwanamke uso. Ni Mtume Muhammad anasema maneno haya, wala tadhribil wajha, usipige nini uso wake. Wala tuqabbih, wala usimwambie qabbaha Allahu wajhaki. Tuqabbih maana yake nini? Kiswahili cha haraka haraka, tuqabbih ni kumwambia we mwanamke mshenzi, we mwanamke nyoka, we mwanamke mbwa, we mwanamke paka. Unamwita kwa majina ya vitu vibaya. Ni waifu wako, ni hani wako, ni barafu wako, ni ice cream wako, ni banana wako, ni keki yako, ni peremende yako. Leo unamwambia mbwa, la ilaha illa Allah, haram. La tuqabbih, usimute majina mabaya. Kisha Mtume akasema wala tahjur illa fil bait, ukimuhama ukimgura usiende kulala nje, hapo hapa nyumbani mwachie room, wewe lala room nyingine. Hii ndio sharia ndugu zangu Waislamu. Wa akhtim ayuha almuslimun, nataka nihitimishe khutba yangu ndugu zangu Waislamu. Yaqulu Anas ibn Malik, Anas ibn Malik alladhi khadama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 sanawat. Anas amekuwa khadim, muhudum, alikuwa house boy wa Mtume Muhammad miaka 10. Anasema wallah ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biyadihi lamra'atan wala khadima. Nimekaa na Mtume miaka 10 sijawahi ona akimpiga mwanamke kwa mkono wake, wala mfanyakazi wake wa ndani sijawahi kumwona akimpiga. Iko riwaya nyingine anasema Mtume hajawahi mpiga mtu isipokuwa katika jihad ndo amepiga mtu, lakini hivi hivi ampige mtu, wala hajawahi mpiga mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kuwahendo wanawake, alikuwa anajua kuwatunza wanawake, kumweka mwanamke kichwa chake. Ndugu zangu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa aya moja ndani ya Qur'an, lakini nikupeni visa viwili vidogo sana. Kisa cha kwanza, Aisha radhiallahu anha fi yawm al-Eid طلبت من النبي صلى الله عليه وسلم أن يخرج بها ومعها إلى أين؟ إلى نساء الحبشة. Siku moja Eid, Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wake, lakini wakati huo ni nani? Ni mume wake. Sema ya Rasulullah, leo Eid kule area fulani wako wanawake wa Habasha, wa Ethiopia, wanapiga dufu siku ya Eid.
Wanaimba anashid, kasida ya Eid, wanaimba furaha, siku ya furaha. Mtume ameruhusu, haina neno. Hajamwambia naomba ruhusa niende, hakumwambia. Kaambia twende pamoja, nipeleke. Wewe ushatoka na mke wako out? La. Mtume anatoka na mke wake siku ya Eid, twende. Wameenda. Wanawake wanacheza, wanapiga dufu. Rasulullah anaangalia. Anapenda sana? La. Anamfurahisha nani? Mke wake. Aisha anakuja anakaa nyuma ya Mtume kwenye mabega, anaweka mkono wake kwenye mabega, alafu anakaa, anachukua kidevu chake anaweka hapa kwenye bega la Mtume hivi. Anaangalia. Raha. This is my husband. Huyu ndo mume wangu bwana. Hadha zauji. Wewe leo kutoka na mke wako unaona haya. Leo wewe ukitoka na mke wako akikushika mkono, lakini wabibi wa haram unamhaga. Wabibi wa haramu unamhag, huogopi wewe. La ilaha illa Allah. Msiba huu Rasulullah anamridhisha mke wake. فلما سئلت عائشة إذا رجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى داره ماذا كان يصنع؟ Aisha anaulizwa, mtume akirudi nyumbani sasa anapumzika, alikuwa akifanya nini? Anawasha TV? La. Anasoma gazeti? La. Ana chat WhatsApp wa madraka ma WhatsApp? La. Anaangalia FB, fitna book, Facebook, fitna book, anaangalia? La. Anafanya nini? Aisha anasema kana yaqumu bimihnati ahlihi, alikuwa anasaidia kazi wake zake. Anaingia ndani, anamkuta Aisha yupo kwenye jiko anapika, Mtume naye anachukua kisu anakata nyanya, anamsaidia. Wewe na Mtume nani mbora? Rasulullah. Kana yaqumu bimihnati ahlihi, alikuwa akisaidia kazi wake zake. Ikhwata alislam wal iman, nakhitimisha na aya na hadith. Aya inasema Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia wanawake sisi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika alama za Allah, ayat za Allah, amekuumbieni wake kutokana na nafsi zenu. Litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia, ili mpate kustarehe, ili mpate kupumzika, ili mpate kuenjoy. Mwanamke ni starehe kwa mwanaume, mwanamke ni kipozeo kwa mwanaume, mwanamke ni kitulizo kwa mwanaume. Anakutuliza, unakuwa na heshima. Kama hujaoa huna heshima, ukioa una heshima. Mwanamke amekupa heshima. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wanawake ni mavazi kwenu na nyinyi ni mavazi kwao. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia baina yenu mke na mume mawadda, mapenzi, wa rahma, na huruma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika haya ni alama zilizo waziwazi kwa watu wenye akili ya kutafakari. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli, mbora wenu katika nyinyi wanaume ni yule mbora kwa mke wake, kwa ahli yake. Wa ana khayrukum, na mimi Muhammad ni mbora kuliko nyinyi nyote. Khayrukum li ahli, mimi ni mbora sana kwa wife wangu. Uliza wake zangu watakwambia mimi ni nani. Mwanaume bora ni yule anayesifika na mke wake na sio marafiki zake. Waislamu, nahitimisha na hadithi iliyosema ma akrama an-nisaa illa karim wa ma ahanahunna illa laim, hato wakirimu wanawake isipokuwa mtu ambaye ni karimu, na hato wadhalilisha wanawake mtu isipokuwa mtu ambaye ni mpuuzi. Hii chukua kutoka kwangu leo ndani ya Masjid Jamia hapa Isiolo, ndani ya nchi yako ya Kenya.
Mwanaume karimu, mwanaume bora, mkarimu, mrahimu, mzuri ni yule ambaye ni mkarimu kwa mke wake. Na mwanaume anayemtesa mke wake, hampi maneno mazuri, hamwambii maneno mazuri, anamchezea mwanamke wa watu. Akishazaa watoto watatu, wanne, watano, ashaharibika, anaacha, anatafuta mwingine. Mtume asema wama ahanahunna illa laim. Ukimwona mwanaume anamdhalilisha mwanamke, Mtume anasema huyu mwanaume ni mpuuzi, hana maana hata kidogo. Istausu binnisai khaira. Waislamu, Allah Allah, tuishi na wake zetu kwa kheri. Wallah, tulikuwa tuna mihadhara jana na kina mama katika hall hapa ya wakfu. Umekuja wanawake wengi sana, wengi sana, 5,000, 7,000, Allahu a'lam. Lau ningesema nasikiliza mmoja mmoja, kila mmoja angeniletea mashtaka ya mume wake 10, 20, 30. Mogopeni Allah nyinyi wanaume. Wanawake ni madhaifu sana, wanawake ni maskini sana. Ukitoa machozi ya mwanamke, Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia. Allah Allah, istausu bin nisai khaira, tuishi na wake zetu kwa kheri. Kama kuna mwanaume anampenda Allah na anampenda Mtume Muhammad, narudia, kama kuna mwanaume anampenda Allah na anampenda Mtume Muhammad, na leo ni yaumul Jum'a, amemkosea bibi yake, amemkosea mke wake, hampi maneno mazuri, kila siku anamtukana, anampiga, atoke leo Jum'a amuhaga, mwambie mke wangu nisamehe sana, nimesikia mawaidha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا، اللهم وعافي مبتلانا، اللهم وارحم موتانا، اللهم وارحم موتانا، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة سيدنا أبي بكر الصديق، وسيدنا عمر بن الخطاب، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، وارض عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، وعنا عنهم وعنا منهم يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Unasema muddu rijlak ala qaddi firashik, wa nahnu hawalna famadayna rijl, walakin fi taqsirun, fa insha Allah, insha Allah niaba ya ahli Isiolo, kila kitu juu ya ahli Isiolo, sisi naita nyinyi toka Dar es Salaam mpaka Isiolo insha Allah. Ndege watu Isiolo talipa kila kitu insha Allah juu ya watu Isiolo. Kosoro iko mimi najua, mahali ya kosoro iko mimi najua, wallahi mimi najua, lakini samie sisi sana sana mimi. Aiwa, iko kosoro mimi najua. Aiwa, samihi sisi insha Allah taala. Ile amatoka najua kama wewe najua shughuli amakuwa mingi hapa na pale. Hii ndio kidogo sisi na Teresa. Chukua ile yani magongo yake onyesha pitisha inshallah. Aiwa, inshallah. Niaba Islamic Foundation, chairman ya Islam Foundation Sheikh Rao jana nakaribisha wengine lunch, mashaallah, bakka karibu maghrib sisi amakuwa ile. Sheikh Rao Allah batie umri mrefu, Allah batie afya, Allah batie ile nia yake, nia yake nataka.
Garbatullah nataka jenga university ya msichana ya Islamu iko Banane, takbir inshallah. Uko Banane amajenga hospitali special, kama naona hospitali ya huko wetalia tena yatama nini eka alfu, hata chukua ardhi mitabatia wewe amabatia eka 1500. Sasa yeye tayari kila kitu karatasi naleta nabatia kwa mkono yake. Fanyeni hata gavana nadhif, fanyeni dua. Sasa hapa iko yani mtu ya serikali hata amakaribisha yeye amasalamia yeye nakuja ghafla, sisi hapana jua hata ile, fanyeni dua niaba kwa Islamu yote ya Isiolo, ulama ya Isiolo. Sisi nasema Sheikh, asante sana sana. Sisi hapana taka wewe ondoka hapa, wewe takaa pamoja sisi, nyumba tayari. Hata kama nataka msichana ile mardadi mardadi ya Isiolo, sisi takbir, hata kijana yake yote inshallah tayari, takbir inshallah. Sisi tayari. Tanzania ni Kenya ni umoja, ndugu wale iko niko hapa, sisi furaha yetu wallahi kama dhahabu na lolo nalipa hapana bata Sheikh. Fa sisi furaha yetu sijui kiasi gani bado jua, lakini asante asante sana, ile wewe nafanya nia, ile wewe nakuja. Wallahi wallahi, mimi nasimama mimbar hapa siku tatu mbele, simu ya Hussein Sharif Shobe nafika mimi na mama ya watoto yangu nakaa sitting room, sisi nasema mawaidha yake moja nasikia sisi hii shekhe, wallahi mimi napenda sana sana kwa roho yangu, Allah afikishe onishe uso na uso na mimi na yeye. Baada siku tatu wallahi alazim amafika simu kwa Hussein Sharif Shobe, nasema Sheikh ama tafika siku fulani hapa, mimi nasujudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa sisi inshallah takbir, sisi napenda yeye. Allahu akbar. Aiwa. Sasa ile haga yake sio mzima kama Sheikh yangu nashika maana yake kushika nyinyi yote amabusu. Sasa jazakumullah khair. Mimi naomba Allah subhanahu wa ta'ala, sababu mimi napenda mtu Islam wallahi kuwa gani Allah, naomba Allah subhanahu wa ta'ala kama sisi nasinyika hapa, nasinyika yuko janna insha Allah taala, Jannat al-Firdaus insha Allah taala. Ile siasa naendelea saa hii, Allah tawe mtu nafaa kwa dini yake, nafaa kwa nchi, nafaa kwa watu insha Allah taala. Lakini sana sana Allah apatie mtu Islamu insha Allah taala. Fajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Ni kumalizika kwa hutuba ya Ijumaa iliyofanyika katika Masjid Jami inayopatikana Isiolo katika nchi hii ya Kenya. Na hivi unaona ni harakati za kumtoa shekhe katika msikiti huu, na harakati za kumtoa shekhe katika msikiti huu. Lakini hapa ninaye Sheikh Hassan, Sheikh Hassan, Kanal Hassan. Kanal Hassan ni naye hapa. Naam, Sheikh Hassan, leo shekhe amezungumzia kuhusiana na kuwafanyia wanawake kheri. Unaweza kuzungumzia vipi jambo hili?
Wallahi ni jambo la kufurahisha sana.
Naam.
Hakika Sheikh ali jana ilikuwa na mawaidha na wamama, waliona ya kwamba wamama wamekuja kwa wengi zaidi, karibu watu 4,000 walikuja wakafurahia zaidi, na pia kuna malalamishi hapa na pale ya kuhusu wabana.
Ndio. Naam. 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 Naam.
So kwa hivyo Sheikh ali kulingana na ile jambo jana aliona, ndio akatoa mawaidha, akatoa khutba kwa watu wote na watu walifurahi sana, na insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie wale ambao wanafata, wanasikia na wanafuata.
Ndio. Naam, Kanal Hassan, Sheikh Hassan, hii ni mara ya kwanza kwa Sheikh Nurdeen Kishki kuja katika mkoa huu niseme au kaunti hii ya Isiolo. Labda unaweza kumwambia nini na kumwambia mtazamaji anayekutazama hivi sasa?
Kwa hakika sisi tumefurahia sana kuja ku Sheikh Nurdeen Kishki katika mji yetu, katika kaunti yetu ya Isiolo, na inshallah tunaomba irudie tena mara ya pili, na pia tumefurahia sana na hata katika serikali tumefikisha Ya habari ya kwamba kuna shekhe ambaye ni tunapenda na amefika katika miji yetu, na tumewakaribisha pia kule kwa serikali tumewaeleza, wanajua. Kwa hivyo tunawakaribisha sana na tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah ajalie arudi siku nyingine pia nikiwa nyinyi zote pamoja inshallah.
Inshallah Kanali Hassan, katika mazungumzo ya siku mbili tatu tulizokuwa pamoja inaonyesha kwamba kuna baadhi ya malalamiko kwamba kuna mashehe wengine wakija huku wanafanya mambo ya tena wanakuwa waganga wa kienyeji kuuza dawa. Hili labda unaweza kulizungumzia vipi, utofauti wao ukoje?
Kuna kweli kuna watu, grupu ya watu walikuja wakajifanya ni Sheikh Sharif, wamekuja hapa wao wale karibu siku kadhaa wamekaa hapa nje, wakasanya wamama, wakachukua mapesa mingi sana kwa mama. Kuna tena wakaweka box karibu tatu, hii ni box ya wale ambao wanatoa pesa kidogo, hii ni wale ambao wanatoa pesa ya katikati, hii ni wale ambao watajiri ambaye wako na pesa mingi zaidi. Na pia wakasema hii dua ya kila moja kwa tofauti kulingana na ile pesa ambayo wametoa. Watapeli walikuja Isiolo na wakasema wao ni Sheikh Sharif, wanaleta Sheikh mwingine hapa. Baadaye ikajulikana kwa serikali ya kwamba hawa ni watapeli, sio masheikh Sharif. Ikalete ufurugo kidogo. Serikali ikaingilia, wakashika wengine, wakahojiwa, wakatoka, wakaenda kule kijiji tu hapa hapa Isiolo inaita Bulapesa, wakakaa karibu wiki mbili wakisanya wamama tu. Kwa hivyo hawa tulijua kwamba wao ni watapeli, kwa vile lugha yao mzuri, Kiswahili mzuri wanaongea. Ikawa wamama wakaghirika na hawa, wakafikiria ya kwamba huyu kweli ni Sheikh Sharif. Kwa hivyo insha Allah sisi tumewajua, tumeuliza Sheikh Nurdeen Kishk kama ya kwamba yule ni Sheikh Sharif, wakatueleza ya kwamba wale ni watapeli, sio masheikh Sharif.
Naam, inshallah ni ndugu yetu Sheikh au Kanal Hassan ambaye nilikuwa nikifanya naye mahojiano. Ngoja nitafute na kijana mwingine hapa. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, huyu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani?
Abdul Nasir.
Abdul Nasir.
Naam.
Naam, wewe ni kijana na Sheikh Nurdeen Kishk ni kijana.
Mimi ni kijana. Naam.
Hebu nieleze moyo wako, furaha yako leo.
Alhamdulillah, Sheikh Nurdeen Kishk tumemfurahia na tumempenda tangu tuweze kuona kanda zake za video.
Ndio.
Na kuja kwake huko Isiolo mara ya kwanza imekuwa ni furaha kwetu, na vile mnavyoona majority ya watu ambao wamehudhuria hapa ni vijana, vijana kama yeye, na tungehitaji aje tena na tena na tena.
Ndio. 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 Naam.
Ndio.
Labda unaweza kuelezea nini ambalo faida gani umepata katika hotuba yake ya leo?
Alhamdulillah, tumepata faida kubwa sana kwa hotuba ya leo. Ni kweli mji hii ya Isiolo iko na shida, na shida ambayo iko ni wanawake kutalikiwa, wanaolewa leo kesho wanatalikiwa, na hii mambo ya kula drugs ambayo ni miraa, wanaume wanakula miraa usiku hawaji nyumbani, wanawake wanaumia. Ndio maana divorce rate na ikaongezeka katika kaunti hii ya Isiolo. Utakuta wale wamedivorciwa ni wengi kuliko wale wameolewa katika hii kaunti yetu ya Isiolo. Na makosa pia si akina mama, si wasichana wetu ambao ni wabaya, lakini makosa yote ni kwetu sisi. Na leo vile tumepata khutba, tumeona ukweli, na insha Allah taala natumai tutaweza kuchange, wanaume wetu wataweza kuchange na wanaweza kufuata taa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ni kijana Abdul Nasir, mmoja katika waumini wa msikiti huu wa Masjid Jamia, ambapo akizungumzia ujio mzima wa Sheikh Nurdeen Kishk na yale matatizo ambayo yako hapa, akizungumzia kabisa divorce rate, yani kupanda kwa jambo zima la talaka, la kuachwa kwa wanawake, na huu ni mtihani, na mtihani huu kwa research yangu nilofanya mimi kama mwandishi wa habari inatokana na masuala mazima ya wanaume kutumia miraa au gomba. Na miraa hivi sasa wameimprove, wanasema wenyewe wameimprove kutoka kula kijiti wanakula majani, wanaita mkokaa. Kutoka katika masjidi hii, Masjid Jame, ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.